Katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu aliumba kila mwanadamu na aina yake ya maisha, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo tunasema ni vizuri kwa baadhi ya macho, na ndio maana Waswahili wakasema uzuri wa mtu upo machoni kwa mtu, kwa maana halisi ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kawa ni wazuri kwa wakati huo, lakini si macho yote yatakaona uzuri wao. Lakini pia vile vile kuna vizuri ambavyo vinaonekana kwa macho yote. Hiyo iko wazi kabisa, na hii tunatumiaga sana vijana kwamba mtu wa fulani ni mkali, mtu wa fulani ni mkali. Hata ukisema ni mbaya, si mbaya kwako, ili ameshakuwa mtu wa mtu tayari, ameshakuwa ni mzuri. Lakini tunapata kigugumizi sana, hasa vijana wengi, namna ya kupata mwanamke ambaye anahisi anampenda, kitu ambacho kinasababisha wengi kutumia nguvu zaidi ama kuwa katika mahusiano na watu ambao kiuhalisia hawana mvuto na wao, kwa sababu wanashindwa kutambua. Tumejua ni vitu vingi mtu unaweza ukavificha, lakini hakuna kitu kigumu kukificha kama hisia. Na kwa mtoto wa kike ni rahisi zaidi kujua hisia zake. Sasa leo naomba nizungumze na wanaume, lakini pia nizungumze na watoto wa kike ambao wakati mwingine wanapingana na hisia zao ambazo tayari Mwenyezi Mungu alishaziweka, na ni kitu ambacho kila mmoja anacho. Kama umekamilika, kama unajua kabisa mimi ni mwanamke ambaye nimetimia, lazima hizo vitu utakuwa navyo, kwa sababu lazima utapata jinsia tofauti itakayokuvutia. Inajulikana wazi kwamba mwanaume na mwanamke pindi wanapokutana ni sawa na chaji za hasi na chanya, lazima jambo lolote lijitokeze. Lakini hii haijitokezi mara kwa mara, ama haijitokezi kwa kila mwanaume au kwa kila mwanamke. Kuna wanawake ambao huvutiwa zaidi na wanaume wa namna fulani. Hiyo nitakuja nayo katika somo lingine, lakini leo nataka nikujulishe baadhi ya dalili ambazo wewe mwanaume utazigundua kirahisi sana kwamba huyu mwanamke ananipenda, au wewe mwanamke utajigundua kwamba tayari huyu nahitaji kuwa na mahusiano naye. Unajua ni issue gani hizo? Nimekuandalia baadhi ya dalili chache kabisa ambazo nadhani kila siku unaweza kuwa unaziona umeshindwa kutambua. Sasa leo chukua mtoto huyo mapema kabisa, wala hutotumia nguvu. Ukimwambia neno lolote hawezi kupinga. Na kama ni mara ya kwanza unaungana nasi katika video zetu, basi nikukumbushe tu kitu kimoja: kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kugusa alama kengele itakayokujia baada ya kusubscribe, pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki, huku ukimkumbusha Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Kuna mambo mengi ambayo mwanamke yeyote ambaye amevutiwa na wewe utayagundua. Kwanza, namna anavyokutizama. Kuna aina fulani ya kukutizama kuto kukupelekea moja kwa moja macho, au pia kukutazama usoni moja kwa moja, maana wanatofautiana. Sasa asilimia kubwa wengi huwa na maswali ya mara kwa mara ambao unaweza ukahisi ni ya kitoto au wanayarudia kila mara mnapokutana. Sasa ukiona maswali kama hayo ya mara kwa mara, tambua wazi kabisa kwamba huyo mtu anavutiwa na wewe. Moja ya swali kubwa sana ambalo wanawake wengi huwa wanapenda kulijua, namba moja, ni kutaka kujua unapenda nini na nini hupendi. Mwanamke yeyote ambaye uko naye mara kwa mara akakuuliza, let's say David, hivi ni kitu gani ambacho hukipendi kwa mwanamke? Au ni kitu gani unapenda ufanyiwe na mwanamke? Huyo kaa ukijua moja kwa moja ni mtu ambaye anavutiwa na wewe, anahisia na wewe, hivyo anajilinda mapema ili hata kama itatokea kuna siku mkawa kwenye mahusiano ya pamoja, asije akafanya kitu ambacho huenda kikakukwaza. So anapenda ajue mapema ni vitu gani ambavyo huwa vinakukwaza ili asije akafanya kosa la namna yoyote. Lakini pia huwa anapenda kuuliza ni vitu gani unavyovipenda ili basi aende katika msimamo ambao atafanya akufurahishe kila mara. Maana yeye furaha yake pale inakuwa ni kukuona ukifurahi, ni kukuona ukiwa na amani. Lakini swali lingine la msingi kabisa ambalo hawa watoto wa kike hukuuliza, ukiona tu mtu anakuuliza mara kwa mara aina ya mwanamke ambaye unatamani kuwa naye kwenye mahusiano au kumuoa, jua tayari anataka kujua ni vigezo vipi ama ni vitu gani ambavyo vitamfanya yeye afike moja kwa moja. Atajichunguza kwamba let's say labda David anapenda mwanamke wa namna hii na namna hii.
Mimi nipoje? Na ukishajua na kuuliza maswali kama hayo, ni rafiki yako, mmekaa naye mara kwa mara au mmekutana tu hamjazoeana sana na kuuliza maswali ya namna hiyo, jua moja kwa moja kuna vitu vinamvutia. Sasa na wewe kama kweli umeshamvutia, umeshampenda ama umeshavutiwa na wewe, hapa ndipo wanaume wengi tunapofeli. Mtu anakuuliza, mtu unapenda sifa gani za mwanamke awe nazo, basi unaenda kuzungumza mambo mengi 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 ambayo wakati mwingine hayana nguvu, hayana uhitaji katika mahusiano. Nikukumbushe tu kitu kimoja, mwanamke ni kama mtoto mdogo ambaye unaweza kumtrain na kumbadilisha kadri siku zinavyokwenda. Na hakuna kitu rahisi kama kumfundisha mwanamke kukupenda. Lakini hii wewe unaenda kukutana nayo tayari ameshakuwa na hisia zake. Hivyo inaweza ikawa rahisi ukataja baadhi ya tabia ambazo yuko nazo, na kama kuna tabia ambazo anazo wewe huzipendi, unaweza ukamwambia kwa namna ambayo si ni rafiki ambayo hatojisikia vibaya. Kwa mfano, labda ni mwongeaji sana huyo mtu. Unaweza kusema, napenda mwanamke ambaye anazungumza, anachangamka, lakini nadhani itakuwa vema zaidi asiwe na maneno mengi sana kunizidi mimi, kwa sababu mimi mwenyewe nakuwa mwongeaji. Hapo unakuwa umemwambia indirect kwamba hupendi mwanamke ambaye anaongeaongea sana na yeye anaongeaongea, lakini si kwa kumuumiza. Tofauti na yule mtu ambaye anakuambia, labda mimi napenda mwanamke mkimya ambaye haongei kabisa. Na unajua kabisa huyo aliyekuuliza hilo swali na wewe unampenda, lakini huwa anaongea. So unaweza ukatumia maneno ambayo ni rahisi kwa upande wake ili asije akajiona kama ameshakupoteza ama ameshakukosa kabisa. Lakini kuna swali lingine ambamo kuna mambo ambao wanapenda kuuliza, hivi ni kitu gani ambacho mwanamke akikufanyia huwezi kukivumilia? Hapo kaa ukijua ni moja kwa moja anataka kupima kiwango chako cha uvumilivu. Je, kwamba huyu mtu hata siku nikija kujichanganya kwa bahati mbaya nikamfanyia kosa fulani, je, nitasameheka? Au nikiwa naye kwenye mahusiano itanichukua muda gani kutengeneza mazingira ambayo yatanifanya mimi nieleweke kwake, na hata kama nitafanya kosa basi lisije likanifanya nimpoteze moja kwa moja. Hili ni jambo jema sana, japo wanaume wengi wanalipuuzia, lakini mwanamke akikuuliza ama akitaka kujua kiwango cha uvumilivu, hapa ndugu yangu usidanganye wala usipepese macho. Kikubwa ni kumweka wazi kabisa ni kwa kiasi gani unaweza ukavumilia mambo gani na ni mambo gani huwezi kuyavumilia kabisa. Wanawake wengi hupenda kuwauliza maswali ya namna hii wanaume ambao wamevutiwa nao au wanahisia nazo za kimapenzi. Lakini swali lingine la nne na la msingi zaidi ni kutaka kujua kama tayari upo ndani ya mahusiano. Wow, hili ni swali ambalo watoto wa kike wengi sana huuliza. Na hapa kuwa makini sana mwanaume. Si kila mwanamke ambaye anavutiwa na wewe atakuuliza una date na nani. Ni wachache sana ambao wanaenda direct moja kwa moja kukuuliza kama upo kwenye mahusiano. Lakini utaona stori zao nyingi sana. Let's say labda mmepiga story, mnaagana, atakwambia msalimie wifi au msalimie mpenzi wako au nadhani wifi yangu atakuwa na faidi, we jamaa unajali, na maneno kama hayo. Ukishaona tu maneno kama hayo, unajua tayari huyu anataka useme neno, umwambie kwamba either wifi yako yupo au hayupo. Na mara nyingi ukishamwambia sawa nitamsalimia, utagundua hilo swali hawezi kukuuliza tena, au atajiwekea mipaka na hatakuwa mtu wa kufunguka zaidi kwako, kwa sababu atajua huyu tayari nimeshawaiwa. Na hapo anaweza kawa na uhuru kwamba najua tayari kuna wifi, ila nilipendezwa sana na wewe. Unakuja kugundua tayari umeshakosa mtu, either ulimdanganya kama una mahusiano wakati hauna. Lakini kama hautokuwa na mahusiano, atataka kukudadisi, utasikia acha kunidanganya, usinifanyie mtoto. Hiyo siku itapita, lakini utaona hilo swali ama swala la namna hiyo atalirudia tena. Msalimie wifi, hivi wewe mara mwisho kuwa na mahusiano ni lini? Kwa nini? Akutaka kujua pia kwa nini mliachana na huyo mtu, kama labda uliachana naye, ili mradi ajifunze kwamba yale makosa ambayo aliyafanya mwenzie yeye asije akayarudia. Naomba nishare na wewe jambo lingine la tano kwa leo, ambalo mwanamke yeyote ambaye anavutiwa na wewe, mbali na kukutizama sana usoni moja kwa moja, kutaka kuona na kusoma hisia zako, kulembua wengine kupata aibu ya kuinama unapomsifia, kuna jambo kuu ambalo wanawake wengi watataka kujua ni umri wako. Umri, kukuuliza umri si kwa ubaya, ila wengi, asilimia kubwa ya wanawake wanapenda angalau kuwa kwenye mahusiano na wanaume ambao wanawazidi umri kidogo. Hivyo atapenda kujua umri wako mara nyingi zaidi, ili ajue kwamba kama anaingia kwenye mahusiano na huyu mtu, je, nitafanikiwa kukaa naye? Atanifaa?
Au atakuwa ni mtu wa namna gani? Ni swala ambalo kiuhalisia huwa wanauliza moja kwa moja, right direct kwako, ili kufahamu ni kwa kiwango gani, ni kwa namna gani mmezidiana umri, ili na yeye kama anaingia kwenye mahusiano hayo ajue anaingia na mtu wa namna gani. Vitu vyote hivyo unaweza kuviona kwa mwanamke, lakini kikubwa ni wewe mwanaume pia kuwa romantic na kutambua hisia zake. Mwanamke yeyote anayekupenda kamwe hatopenda upate huzuni. Utakuona ni mtu ambaye anakupigia simu mara kwa mara, ni mtu ambaye anaumia pindi anapojua upo katika sintofahamu, ni mtu ambaye anaumia sana pindi anapoona kabisa wewe hauko sawa. Jambo la msingi ni kumweleza neno moja tu, na ukishaona dalili zote hizo msifie kadri uwezavyo na usiache kumsifia kwa sababu tayari anakupenda na anakuhitaji. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa maoni, ushauri na ungependa tuzungumzie kitu gani kingine katika saikolojia, basi utanijulisha hapo chini. Psychologically kuna mambo mengi sana ambayo kila mtu huwa ana yazungumza, lakini pia kila mtu anayo, na katika somo linalofuata nitakuja kukuletea sifa kuu ambazo ni za msingi zaidi kwa kila mwanaume. Ukiwa nazo hakuna mwanamke atakayechomoa. Hizo sifa nitakuletea hivi punde. Jambo la msingi ni kukaa sambamba na YouTube channel yetu ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.